Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchezo wa Kariakoo Derby hii leo umeweza kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao hilo amejifunga mchezaji wa Simba Kevin Kijili. Lakini mazingira ya bao yameweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya Clatous Chota Chama kupiga faulo ile ambayo ilikuwa ikielekea nje na golikipa wa Simba anayefahamika kwa jina la Musa Kamara aliruka na kwenda kucheza mpira ule, lakini mwisho siku mpira ulimtoka na ukaonekana kabisa mpira ule ulidundia nje kisha ukarejea ndani. Ni gumzo ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini nakwenda kukuonyesha video uangalie vizuri. Je, mpira ule ulitoka ama haujatoka? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, tazama video hiyo kama ambavyo unaona hapo, mpira unatoka kwa Chama na mwisho siku golikipa wa Simba anaudaka, lakini unadundia nje. Tazama vizuri, na baadaye unarejea ndani na mwisho siku goli likafungwa. Nadhani mpira huo umeweza kutazama vizuri mtazamaji wa Bongo Super Media. Kutokana na mtazamo wangu nilivyoweza kutazama mpira huo, mpira huo ulitoka, lakini kwa kuwa mshika kibendera ama muamuzi wa pembeni hakufanikiwa kuona mpira ule ukarudishwa mchezoni na Simba akafungwa goli. Kiuhalisia kabisa halikupaswa kuwa goli. Mtazamaji Bongo Super Media, hayo ni maoni yangu mara baada ya kurejelea vizuri picha hii. Sasa wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kutokana na scenario hii ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii? Andika hapo katika sehemu ya comment.